Alafu jo umechikia hapa Burna Boy.
Yeah, man.
Manze amekuwa akimnukia jo. Do you think ni yeye alijiletea hii story yote?
Yeah, I think so. 'Cause internet never forgets. So kuna old video imetokea ikicirculate akirudishia fan pesa na akasema atolewe kwa show. Mi actually sijaisikia akiongea, nasikianga tu ngoma zake.
Mtoeni kwa show.
Kumbe pia yeye ako na hiyo accent ya Nigeria. 'Cause now alianza kulecha akisema uboy anafanya nini hapa still, mtoe nje, bla bla bla, nini nini.
Yeah. But then mtoeni nje. Mzee akatoa do kwa mfuko, shika shitoka.
Well, then I was like, kwani he was alikuwa anajua kitu ita happen. How do you go to perform and you have money kwa mfuko?
Uko na do kwa mfuko.
Okay, I don't know that, but again kuna place fulani hii inaonekana iko hatuna mamorio wake. I think alikuwa live TikTok or kwa any of IG or something, akisema he doesn't need broke fans, anataka tu mafans wako na pesa, amejiweza.
Na IG.
Then lately kuna umadha anasema alipoteza the daughter the beginning of the year, then
Yeah, toi, yeah. Burna Boy.
Burna Boy ndo amekuwa like
Escape ya nikisikiza mangoma za Burna Boy hapa yananituliza.
yeah, escape ya hizi but now whatever he is doing na yeah, pride comes before fall.
So huo ndio ule dem mwenye alifukuza akiwa amedoze pale kwa show na boy wake.
Amecancel show tano. Yeah.
Ah, but
But talking of kudos, it means the show was not lit.
yeah. Unaweza kuwa sikuwa na expect vile una perform ndio nini.
Haujafanya kitu sikuwa na expect, I expected more, so mi nikaboeka nikalala.
Hapo penye hadi na doze na hiyo noise yote.
By the way, yeah.
Ni shows kulikuwa na kashida na show yako.
Ni kama unaongea na wasee, unaongelesha wasee, then kuna msee wana, it means you boring, something is off, right?
Maana hiyo niona kidozi. Yeah.
So I feel the same. Huu mother aliboeka akalala na yeah, so hii story yake imemuaffect sana, na kuna clip ingine pia alikick boy fan aliruka kwa stage alafu akamkanyaga, alafu akakatio show.
So, yeah, kuna boy fulani alikam kwa stage. Manze. Hapo achikia anasema kana boy pia hapo akwende pia.
So juu hiyo story, I think ako na shows, kuna show anafanya US, Dallas, amepiga Dallas, amepiga Houston, na ukiangalia turn up ilikuwa,
Ah, but inaitwa No Sign of Weakness tour.
yeah, no sign of weakness. Yeah, wase wajatokea manzi, unapata, yeah, the place is like quarter full.
Venue iko empty. Shit.
So yeah, so ame have cancel the next five shows alikuwa ameplan hizo venue amecancel juu hakuna numbers msee.
From kujaza maarena to quarter full. Tickets are the sale.
Yeah, so yeah, sometimes ukifika pale juu manze usisahau, trust me, it's the fans wenye wamekuweka wapi.
So By the way, ni mafans wamekusetia hapo.
Yeah.
Juu bila wao ungekuwa tu Nigeria huko na nini.
So yeah, bila fans, yeah, ungekuwa Nigeria hapo unapiga stage juu.
Na unajua sasa hapa fans si wa Nigeria, ni kila wasee, wasee wote. Juu hizo show unapata anyone anakam.
Yeah.
So nikisikia utaki wasee wamesota. Mara tena unafukuza watu.
By the way, unajua tunakuanga na beef na yeye, aliita Kenyans peanuts.
Rudisha do.
Alisema Kenyans ni like a drop in the ocean.
Alikuwa atuuliza nini?
Si hiyo tu mambo ya inaitwaje hizi
Online.
ya kusikiza nini nini. Yeah, umsashi leta show Kenya.
Alikuwa juzi, I think ni this year, na akakuja na equipment yake. Na yeah, alikuja nini zote zitolewe afunge equipment. Na wakasema ina mambo kama uko na equipment set full. Ikafunga akaperform. Sijui entrance ilikuwa ni how much hiyo show, lakini kwa show ilikuwa expect. Hiyo ndio tu amekam na sijui akalipwa 90 million. Akasema na amepena discount. Ati yeye ulipwa normally ulipwa $1 million per show, lakini hii akalipisha 90 million shillings. Sijui zina kama how much.
Akwende.
Kwende nako. But sasa do you ever think ata recover? Ama he go back to the root?
Umeona ameandika apology, akasema if I was wrong.
Oh, by the way, ameandika apology if I was wrong.
That's not an apology.
Unajua if once ime happen tunaweza sema okay, let's see. Lakini si once. Kuna ma incidents zimekuwa zikikam zina happen, zina happen, zina happen. So imekuwa ni too much.
Na pia kama unaandika apology, we sema I'm sorry blah blah blah, but ni kama kusema I'm sorry but naona so if
Yeah, that's self reflection. But kusema if Kaka nilikosea jo. Ni ulikosea.
Hiyo ni kuonyesha like condition. So yeah, so anyway, I've never been his fan.
Na uja accept that ulinini.
So I don't know mafans wake vile wata.
But mi time nilikuwa fan, but alikuja akatoa album ngoma mo bado keep up. But mi nikifikiria vile anaweza rudi ni rudi tu, wewe ni African Giant, kuja tusikize sisi, maybe sisi tunaweza elewa, unaona wao hawezi, unaona walianza hata hizi venues zenye alikuwa anaenda na zijajaa.
Yeah. Hawezi kuelewa. Kwanza huko ni Black Monkey.
Hizi zenye hata hazijajaa hizi venues, wase wanabuy tiko wanadoze.
Kuna place aliitwa Gorilla ama something.
Na alikuwa amediscriminatiwa. Unacheki. Wase wanabuy tiko wanakam kulala. Same thing alifanyia yule dem. Sawa, wanajua tutabuy tiko lakini tunaenda kulala.
Tutakuja kulala.
Then wana record hizo video zina trend. Naweza mwambia
Hey, tweet kumewaka kule X, yeah.
imewaka mbaya.
After huyu mother ametweet hiyo story.
Ikawaka mbaya sana.
Imetembea sana.
Anza inabidi ya kambi anafaa aende hapo, wanaija wazee kadhaa, aseme I've talked to my elders, nini, I'm sorry, nini nini. Na apunguze bei na kuja kuperform sasa country. Tunaambia tujasikia apology, enda country per country, tupigie show ya bure. Tuone kama utaweza kumanage bila ku nini wase. So nadhani bana hapo alikuwa amegrow vizuri sana by the way, na alikuwa mafutani.
Nani waga anamkimbiza hapa karibu?
Karibu. By the way, karibu I think ni Wizkid.
Wizkid, eh?
Nani tuseme Wizkid, tuseme Wizkid anaweza kuwa anamkimbiza karibu.
Amedrop album Wizkid. Yeah.
Pia Davido ako karibu.
Davido, yeah. So hao ndo tunafaa support sasa.
Yeah. Hao ndio sasa Wizkid nini alifanya by the way? Kuna time alikuwa ameenda amedrop album ah?
But I think amedrop album. Yeah.
Kuna time kila mahali Wizkid, Wizkid, Wizkid. Burna Boy akatokea hapo. Mzee Joy chungi asiishe kama P Square. Imagine P Square, Do Me I Do vile zilikuwa zinashika za P Square kitambo. Saa hizi they are nowhere, wali separate sijui nini.
Na si No, I think I saw their comeback. I think actually early this month ama last month.
Wote wawili pamoja. Paul nani na Peter.
Yeah.
Wamedrop ngoma.
Niliona wame after long years of separation doing solo projects ni kama anarudi kupiga show shughuli pamoja.
Ah, solo project I think ilikuwa makosa. Juu sisi tuliwajua wawili. So saa hizi nyinyi mkiseparate utaambia huyu ni Peter, huyu ni Paul.
Exactly.
Ah, naambia nyie ombeni sasa Paulo na Sila nyie ombeni kwanza huko.
Ah, sijui who is who. So mna divide.
Muombe msameheane mrudi mkuje.
But then ilikuwa fallout ya differences, unajua ni kama Sauti Sol vile alifika mahali akasema, "Hey, tumepiga hii shughuli pamoja for long, hebu tupige ka break, kila mtu aone vile anaweza fanya peke yake."
Let's take a break.
Yao ilikuwa different case.
Yo, haikuwa story na dem.
Aya, eh. Wanawake guy, mali kuna tu beef.
I think nashuku ni dem.
Eh.
Anashuku. Si nyinyi ni mabro. Sasa mnakuja tuambie mnataka solo project za nini? Sisi mko watu nyinyi wa mabro.
By the way imegrow pamoja.
Ah, Sauti Sol tunasema okay maybe acha ajaribu. Nyinyi mmeishi pamoja, nyinyi wacheni ujinga tu ni ngo. Unaona?
So alikuwa anadai shore moja.
I think ilikuja ni story ya dem.
Ah.
Nitapiga research kaeka hapo.
Yeah.
But nashuku sana ilikuwa ni story na dem. No wonder hata wako wanaongea nini, walikuwa wamejamiana mbaya sana. So kama wamerudiana pamoja ni fiti, lakini hiyo time imeenda sana. If wange keep ile consistency since hiyo kitambo hadi wale wangekuwa at least mna drop, mnafanya fiti kidogo.
Imeenda sana. Walikuwa. Yeah.
But sasa hiyo kuseparate mnarudiana, inakuwa ni tricky sana, vitu zina change haraka sana.
Inakuwaga tricky.
So hapa Burna Boy jo apunguze kiburi.
Yeah. Yeah, man.
I hope Diamond ana learn. Juu next na Diamond anaenda hapo, Simba very soon anaweza tokea hapo.
Yeah. Ah, Simba. Eh.
Naona kama juzi akiambia watu wafanye kazi enough. Watu ni kuteta tu. So si na hiyo tu watu wakanyamaziko ni TZ. Siku moja atakuja wafanye kitu pia.
Tuka let it slide.
Ni sawa. Au ni wa TZ sijui mnaulizana nini. Siku moja ataanza hizo tabia. Juu pia kuna time ameenda vizuri sana. I think shida ya Diamond ilikujia playback. Hiyo yenye una perform na ngoma inacheza. So hawapigi beat na nini uimbe.
Yeah.
Wewe una perform kuko na hiyo ngoma. So ikakuwa ni ai Diamond u sing, wewe una perform tu ngoma ikiendelea. But pia Ivan anaweza anza kuimba.
Akuje aonyeshwe na mzee mzima.
Mzee mzima pala.
Mana Bodman BN.
Bia ni ngori.
Eh.
Manze, sasa Bien hawezi choma.
Akishachoma. Eh, eh,
Bien akichoma tunamsamehe immediately. Hata internationally tunaambia hapana, nyinyi ndio mko na makosa.
eh.
Mbona ulienda kulala hapo pia wewe?
Kazi inamaanisha akisha skank.
Ndio. Oh, lazima.
Anapiga wagana wa show ana kill the show.
Unacheki saa zingine naonanga hizo show zao Bien na Bensoul. Nachikingi mara Bien ako huko juu anarushiwa mic. Naona hawa watu ni kazi imeshika mbaya.
Yes.
Ah. Pia alafu ngoma zao huanga fiti sana. Bien na nani?
Sana.
Na Bensoul. Eh, shit. Yaani ngoma zao ukisikiza unaonanga hii idea ilikaa na msee amechoma. Hawezi kuwa normal uandike hii shit. Ulikuwa umechoma mbaya. So hapo mzee mzima pia najua of late amedrop nini? I think amedrop nini? My Name Is Remix. Yeah, Bien na anadu fiti. Si hiyo ili drop.
Na Power, I think wametoa remix ya Power.
Ah, Power. By the way, Power alitoa na kina Khaligraph na nani? Na ule msimtizedi. Eh, Bien jo apiga kazi of late.
Hatari yule jamaa.
Niko sure na ni kukafunga tu, kukafunga tu.
Waluya alisema Solfest inakuanga kama Luya Festival. So acheni kuwapatia pressure juu kila community inaweka hizo
By the way, manini zao, ma festival.
si
Wewe ulicheki hiyo wakisema ati siku hizi hakuna maboy kwa festivals. Na madem ndio wengi.
nimecheki.
Una reason ni nini?
I don't like such topics.
Ah, mimi naweza sema maybe ni mimi hata nishikishe, chukue kanusu kangu nitulie.
Nataka ku
Wala nishinde huko nimesimama nikimba imba ya nini. Nitaka kusikiza Samidoh, nitakaa nitasikiza hapo. Niendeni nitacheki online. Mimi hata nikuwe place nimetulia, tunapiga story, tuna watch ball. Unaona? So nataka tushinde huko out kwa my events. So mi nadhani mostly si do kidogo.
No, si pesa. I don't think ni pesa.
Eh, si do.
Pesa ya starehe ikosangi.
Iko sangi, si ndio?
Kwani because okay, everyone is working, right? Women are working, men are working. So iwezi kuwa madem ndo wako na pesa juu wanaenda show peke yao.
Na umejua kuna hii event 2 months in advance. Umejua leo in 2 months kuna event. So if mi naenda, definitely nitakuwa nimejipanga by then.
Exactly.
So do iwezi kuwa ni the issue. Na mata starehe ni gani? Ah, naenda nani akina ana perform? Ah, ya Mugithi, ah, zizi. Mimi nitakuwa nashikisha. Wewe ishie ukaa mtanipata hapa.
Yeah.
Eh.
So inakuwaga tu ama personal choices pia. 'Cause kuna, I don't think kama let's say kuna msanii from area amekuja kupiga show Doha, I think twice, thrice. So kama zienda show yake pale Mlolongo ama Cabanas, nitakuja kwenda show yake Doha. So
Na mnaweza sema ati hatuendi juu ni do ama ni nini juu si feel huyu msee.
yeah, kwanza hiyo club napiga show nilikuwa nakata hapo last week.
Ni bambi.
Akaambia, "By the way, fulani ni wa kwenu, yeye anakuja show hapa next week." Unaona, so kama siko interested, siko, yeah.
Au show hapo bado. Ah.
Nendeni mka dance huko.
Ndeni mjibambe eh.
So watu waga na choices pia. Okay, una opt badala ya kwenda the bag unaenda shughuli ingine.
Sasa nitulie. Wewe mimi hata nikaulizwa unataka
But they, you see notice vile kukata local inakuwaga tamu.
eh.
Hey.
Alafu unajua ni place haina restrictions. Siendi pale bouncer niambie kuna jaba. Unaona?
Yeah.
Leo naingia tu juu na si tools zangu nini.
Bana.
Eh, nikienda kuiva naambia zile leo si siku ya jaba.
Imagine. So do you know sometimes unafanya shughuli zako local, alafu sasa ukishatema, ukishapiga shughuli yako ulikuwa unataka, sasa ndio unaenda sasa niingie Quiver nipige bia mbili alafu niingie kejani, unaona?
Lakini ndo how come si yeah, after na wapi? Yeah, unacheki.
So means the fun iko pale tu local.
Ah, fun iko local. Fun iko local.
Yeah.
Juu pale kazi wangu anything.
Ilikuwa that's one thing I miss about kufanya kazi mtaa, 'cause una imagine ukitoka job napitia local.
And then imagine.
Hey, manze,
Na uko na maziwa ama una do utapatiwa.
lazima tu uta.
Eh, ambia ni aje nipatie kama kawaida nitakuona kesho.
Yeah, exactly.
Eh, unasetiwa tu chukua. By the way, local inakuwa ni fiti sana.
Inakuwaga fiti sana.
So hata ukicompare hizo niende event ama nitulie hapa mtaa, mimi na prefer kutulia tu hapa mtaa. Yeah.
Exactly, yeah.
Natulia, vitu zangu zinashika nini nini. By the way,
There's so much happening. One day tutakuja kupiga story hizo hapo, though ni story mi avoid 'cause naona story ina touch decision ya mtu. Who am I to give my views? Okay, naweza give views zangu without from a point of clarity, on my own views, right?
without influencing.
Yeah, so But for now, watu wafanye vile wanataka, wapige shughuli wanataka.
So from your own point of view.
Wewe ukitaka kwenda Mara huko ukapige the bag edition, enda hapo.
Hiyo ndio nyingine. Yenyewe.
Ukitaka kuba
Nikuulize, hizi the bag ni gani uliona ni kali? Ile top 2.
Top 2 kuna hii ya Kim, Nick D.
Nick D.
Kuna hii pia Ubo ilikuwa ilikashifiwa sana, lakini I think juu Maria alikuwa hapo pia na no. Before ya Kim ilikuwa ya nani?
DJ Bash.
DJ Bash. Hiyo ya Kim na DJ Bash. Hii ingine, sorry Maria, but nilipenda juu ilikuwa
Hata zangu mbili top inakuwa ni hizo. DJ Bash na Nick D.
yeah, Bash na Kim.
Hizo zilibamba mbaya.
Ziliweza.
Sijui nilichikiza na playlist yake iko fiti sana.
Tumewatch mara kadhaa hapa.
Tumewatch mara kadhaa.
Hizo million views, kuna hapo kuna 10 times views.
Wallahi ni sisi.
We viewed the same for more than 10 times.
Hizo ni mbili zilinibamba mbaya sana.
And hizo ni mbaya, hizo zilikuwa mbaya.
Anyway guys, kuna kitu kingine?
Tutakuwa tunapeleka na rada kesho hapa, tutakuwa tunachapia matokeo.
Yeah. Yeah, ndio hiyo, kesho catch up. Kesho lazima tupeleke na rada vile kumeenda.
Manze
So subscribe, like, comment.
bana.
Hapa ni Eastside. See you. Kaboom.